Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa nilikuwa najilaumu kwamba kumbe kweli kabisa Sinde alikuwa amebadilisha kweli tabia yake tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Na muda ule nilikuwa kwa mamake na Sinde tulikuwa tunazungumza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 5. Lakini mama, ningefanyaje ikiwa nimekuwa mchumba wa mtu tayari? Unajua mama, nilimpatia nafasi Sinde ya kunifikiria. Nilimpatia nafasi ya nifikiria muda mrefu tu. Nilimuonyesha upendo wa dhati kabisa. Nilikuwa nafikia hatua hadi ya kumvisha pete akaikataa kabisa. Hebu niambie mama, kama mimi ningekuwa ni mwanao sasa, ungenishauri niendelee kumng'ang'ania Sinde ili nimuoe baada ya yote hayo kunifanyia? Yaani mama, nilikuwa najaribu mpaka kumvisha pete alikuwa anakataa kabisa. Sasa mimi ningefanyaje? Ni swali ambalo lilimwacha mama Sinde akiwa analia tu. Anyway, kama yupo basi mimi mama naomba niondoke. Akirudi mwambie tu anipigie simu, kuna jambo muhimu nahitaji tuzungumze. Kama ni muhimu sana basi naomba niambie tu baba na mimi nitamfikishia. Naanzaje kumwambia sasa kuhusiana na ile video? Hapana. Mama, nafikiria ni vyema kama nikizungumza naye mwenyewe kabisa kuliko kukuambia wewe halafu ukamfikishia ujumbe. Ama naomba unielekeze mahali gani ambapo anafanya kazi kusudi niende. Hata sijajua mwanangu, maana sehemu hiyo ina jina la Kiingereza tu, inaitwa sijui B B B nini, nimesahau kidogo. Basi sawa mama, nitakuja tena nikipata nafasi. Haya mwanangu. Zilipita siku kadhaa nikiwa sijabahatika kabisa kukutana na Sinde. Na siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano ambayo nilibahatika ofisini mara baada ya kuwa na kikao cha mameneja wote wa kampuni kutoka mikoa tofauti. Siku hiyo nilifika kazini mida saa 12 asubuhi kwa ajili ya kupitia taarifa niliyokuwa natakiwa kuiwakilisha kwa mameneja hao, ambayo hii ilikuwa imeandaliwa na sekretari wangu. Nilifika moja kwa moja na kuingia ofisini, nikaanza kupitia taarifa hiyo. Nikiwa naendelea sasa kusoma, nilishtushwa na sauti ya mtu ambaye huyu alikuwa anakoroma nyuma ya kabati ambalo lilikuwa pale ofisini. Licha ya kabati hilo kuwa kubwa, liliacha wazi sehemu ya nyuma. Nikainuka na kisha kutazama yule mtu aliyekuwa nyuma ya kabati alikuwa ni nani. Wakati nilikuwa natembea kuelekea hapo sasa, nikaanza kuona miguu ya mwanamke. Hatimaye nikaweza kuona mwili mzima. Alikuwa amevaa sare za kufanya usafi ofisini kwangu na alikuwa ameegemea lile kabati. Huyu ni nani? Na ni kwa nini alale hapa muda huu? Ina maana kwamba amewahi sana kufika kazini ama? Na mbona sio kawaida ya wafanyakazi wa hapa? Nilikuwa najiuliza pale maswali. Hey, vipi mbona umelala hapa? Nikamtingisha na kisha kumfanya kuropoke na kukaribia kuanguka kabisa. Nikamzuia na hapo ndipo sasa nilipomwona sura yake vizuri. Hata sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Alikuwa ni Sinde. Wewe Albert. Alishtuka sana na kusimama haraka na alikuwa anajiweka nguo vizuri. Mbona umelala hapa vipi tena? Unafanya kitu gani hapa? Mama ndio amekwambia kwamba mimi niko huku? Alizungumza vile na alikuwa anajifuta macho kuondoa usingizi, kitendo kilichonifanya nibaki nikiwa namcheka tu. Sinde, ni wewe kweli ama ninaota? Akabeba fagio lake la mopo na kisha kutaka kuchuka nje. Sinde, boss, mbona? Ilikuwa ni sauti ya Johari ambaye alikuwa ameingia ghafla. Sinde, umelala tena huku jamani? Sinde, nilikwambia kwamba wewe unapumzika eh? Bosi, samahani sana, huyu binti anafanya sana kazi mpaka anakosa muda wa kupumzika. Nimejaribu sana kumpatia free time lakini haelewi kabisa. Usijali kabisa Johari, naelewa. Vipi, kwani mmeajiri wafanyakazi wapya tena? Ndio bosi, lakini ni hawa wanaofanya usafi tu basi. Oh, safi sana. Nikajikuta niko na tabasamu tu. Bosi, kuna simu yako kutoka kwa meneja wa kiwanda cha Musoma. Anasemaje? Yupo kwenye laini, zungumza naye tu. Ndio Mr. Elias, habari za siku. Wakati alikuwa anazungumza kwenye simu ile, Sinde aliingia tena kwa tahadhari. Alikuwa ananitizama tu kwa kuibia ibia na kisha alichukua dustbin na kisha alitoka nje. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu sasa, nilimaliza kusoma taarifa yangu na nusu saa baadaye nilikuwa kwenye kikao cha mameneja wote, akiwemo pia mkurugenzi mtendaji pamoja na wahasibu wote. Kilikuwa ni kikao kilichodumu takriban masaa 6 ambacho hiki Kilikuwa kinahusu mtakabari mzima wa utendaji kazi wa kampuni na ukusanyaji mapato. Na mara baada ya kikao kuisha sasa kila mmoja alitoka. Akili ilikuwa imeshuka kweli kweli. Wote walisaini posho zao na kisha kuondoka. Johari, naomba mwambie huyo binti nani vile, nikajifanya kama simjui hivi. Anaitwa Sinde boss. Yes, Sinde, mwambie aje asafishe humo ndani na umwekee pia kwenye listi watakayopokea posho za kikao, sawa? Abe, Johari akashtuka vile mara baada mimi kumwambia vile. Fanya hivyo kama nilivyokuambia. Okay, sawa boss. Lakini nimemruhusu aondoke muda si mrefu maana hajapumzika kabisa. Nilikuwa na furaha sana kumuona tena Sinde na moyo wangu ulikuwa na shauku kweli kweli kuzungumza naye. Walau nimpatie hata pongezi kwa kuweza kuacha ile biashara ya kujiuza na kuamua kufanya kazi kama mabinti wengine wengi wanaojitambua. Lakini mara baada ya kuambiwa hivyo sasa moyo wangu ulinyong'onyea ghafla tu. Niliingia ofisini na sikuwa na kazi, lakini niliona tu kwamba kulikuwa na haja ya kuendelea kuwepo hapa kazini kuweka mambo yangu sawa. Na bosi, kumbe upo eh? Nikajua umeshaondoka tayari. Na hapa na Johari kuna kazi moja na malizia hapa. Ofisi ilikumisi sana bosi. Mnaona ofisi sasa hivi itaanza kunishoka. Hivi yule Sinde mnamlipaje yule? Tunamlipa tu kama tunavyowalipa wafanyakazi wengine bosi. Lakini naona anajituma sana kuliko wengine mpaka nafikia hatua ya kulala ofisini. Nahisi anapaswa kuongezewa mshahara zaidi. Bila shaka bosi, wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Okay, sawa basi, anzeni kumlipa mara mbili ya hivi ambavyo mnamlipa, sawa eh? Na utampelekea taarifa hii mhasibu mapema. Lakini bosi, oh, Sinta ananipigia hapa, tutazungumza baada ya Johari, sawa? Nilizungumza vile kisha Johari alitoka nje. Pale pale sasa nikapokea simu ya Sinta. Mapenzi kwetu ndio yalikuwa yashakuwa moto moto kweli kweli. Japo kwa upande wangu nilikuwa sijaacha bado kumwaza Sinde, lakini bado mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba Sinta ndio alikuwa ni chaguo sahihi kabisa ukilinganisha na Sinde. Nadhani hapa mwanaume pekee ndio atanielewa na maanisha kitu gani. Mwanaume anapenda sana kuchagua mwanamke anayempenda mwenyewe kulingana na sifa ambazo anazihitaji kwa mwanamke huyo, hata kama kuna kasoro nyingi kiasi gani. Lakini kukawa na zuri moja tu ambalo wewe unalipenda, basi mwanaume hufutilia mbali zile kasoro na kuamua kudili na kufurahia tu lile zuri lake moja. Japo kwa upande wa Sinde mambo yalikuwa ni tofauti kidogo. Nilikuwa najitahidi sana kumvumilia sana, lakini yeye yalinifika kooni kabisa sasa. Yes, yani baby, I miss you so much. Nilikuwa nafikiria kuja kulala kwako leo. Alizungumza vile Sinta. Lakini ni juzi tu umetoka kula. Najua siache kukumisi Albert. Please. Nimeshapakia vitu hapa tayari, nitalala leo mpaka Ijumaa ndo nitarudi nyumbani. Lakini bye baby, see you. Alikata simu. Nikajikuta nikiwa nimeshusha pumzi ndefu. Lakini mimi si ndio natakiwa nimuhitaji ama sasa mbona kila siku yeye ndio anapanga tu kuja? Anyway, ndio uchumba huo. Niliamua kurudi nyumbani mapema siku hiyo na kumkuta Sinta akiwa jikoni. Umekuja muda mwafaka sana love. Akanikumbatia. Sikujua kama ungewahi kuja namna hii. Yaani leo na niwahi kukupikia eh? Akanipokea briefcase na kisha kwenda nayo chumbani na kisha karudi. Tule kitu gani leo mpenzi? Mara simu yangu ilianza kuita. Namba iliyopiga ilinishtua kweli kweli. Ilikuwa ni ile namba ya yule wakala wa Sinde ambaye alikuwa anahitaji nimtumie pesa. Nikatoka mbali kidogo na Sinta ili kusudi niweze kumsikiliza. Mbona kimya sasa? Ama nadhani natania? Alizungumza vile jamaa kwenye simu ile. Bro, mimi sielewi kabisa na kwa nini nafanya kama hivi. Sina muda wa mashairi kaka, sawa. Yule dem kasema kwamba hataki kufanya kazi na sisi tena. Na wewe ndio mtu wake. Unataka kitu gani sasa? Bro, nakuomba sana tafadhali, naomba usifanye chochote cha kumdhalilisha Sinde, tafadhali sana. Kama ni hiyo pesa basi mimi nitakupatia, please, itunze heshima yake, sawa? Kumbuka kwamba yule ni mwanamke. Unapomdhalilisha ni kama unaidhalilisha jamii nzima ya kike. Jamaa akacheka kweli kweli kabla ya kuzungumza chochote. Unaonekana kwamba unampenda sana yule mwanamke, si ndio? Basi tuma hiyo pesa haraka, sihitaji mashauri mimi. Na kupatia masaa 24 tu. Alizungumza pale kisha simu ilikatwa. Pili tunageuka nyuma nikakuta Sinta alikuwa ananitazama kwa macho ya hasira kweli kweli. Sinta, vipi? Nafikiri leo tule mayai na mboga mboga hivi. Stop it. Alizungumza vile kwa hasira kweli kweli. Nilishindwa kabisa hata kumuelewa. Sinde? Sinde ni nani? Aliuliza pale Sinta kwa hasira kweli kweli. Ina maana kwamba alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho tulikuwa tunazungumza hapa. Nimekusikia kila kitu Albert. Kila kitu nimekusikia. Niambie tu Sinde ni nani? Nafikiri si vyema kumwongelea hapa.
Ndio yule binti ambaye alikuja na Girman siku ya uchumba, si ndio? Sinta, please. Tuna wiki moja tu kuelekea kikao cha harusi yetu, unajua. Alianza kulia Sinta. I don't care, Albert. Nataka niambia huyo Sinta ndiye yule binti au la? Okay, fine. Ndio yeye. Nilishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi kabla ya kukutana na wewe. Lakini kwa sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yetu sisi. Muongo mkubwa wa Albert, muongo. Akanipiga kibao cha usoni. Nilishikwa na hasira kweli kweli kiasi cha kutamani hata kumkunja. Lakini nilipofikiria kwamba huyu alikuwa ni mwanamke na lolote linaweza kutokea endapo nitashindwa kudhibiti hasira zangu, basi nikaamua kuondoka zangu na kuingia zangu chumbani tu. Siku zote umekuwa unaniongopea sana Albert. Angalia, uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanamke ambaye unasema kwamba hauna mahusiano naye. Uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake? Alinifuata chumbani na kuzidi kufoka tu Sinta. Sinta, hujui kabisa ni kitu gani hasa Cindy anapitia. Namsaidia kwa sababu hana msaada kwingine. Hata nini? Hivi naingia akilini kwa Albert? Albert, kama kweli unanipenda mimi basi niahidi jambo moja tu. Akanisogelea Sinta na kisha akizidi kutoka na machozi tu. Naomba niahidi kama hautomtizama tena mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Albert, unajua ni kiasi gani mimi nakupenda wewe? Ni muda mfupi ndio tumekutana, lakini nakupenda sana Albert. Kwa nini unaniumiza? Kabla hata sijakujibu hilo swali, nakuomba jambo moja Sinta. Jambo moja tunakuomba. Naomba niamini. Alikaa kimya kwa muda na alikuwa anapumua kwa kasi kweli kweli. Nakuamini ndio Albert, lakini ni hilo tu. Ni hilo tu Sinta, nakuomba kwamba naomba uniamini. Nilisema maana kisha kumwinua. Niliwaahidi wazazi wangu kwamba nitakuoa wewe. Nilikuahidi wewe pia kwamba unipatie muda nifikirie swala letu la harusi, na sasa naenda kulitimiza vizuri kabisa. Nikufanyie mangapi kusudi niamini Sinta? Sikumbuki kabisa ni lini nimeshawahi kuonyesha hasira wala chuki kwako zaidi ya upendo tu. Unataka nifanye mangapi kusudi uamini kwamba nakupenda? Nilizungumza vile, Sinta alikuwa anatizama chini tu. Ni kweli nakuheshimu sana Sinta. Hata mimi pia Albert. Lakini naomba niahidi. Naomba niahidi, sawa na kuahidi. Na kuahidi kwamba sitoweza kuinua jicho langu kumtazama mwanamke mwingine zaidi ya wewe, ewe malkia wangu pekee. Vipi sasa, hasira zimepungua? Umenisamehe? Ya. Sasa wale wako urudie. Alizungumza pale na alikuwa na tabasamu. Sikujua kabisa kama una wivu mkubwa kiasi hicho. Ni kwa sababu nakupenda tu Albert. Wewe ni mwanaume mzuri sana, kwa hivyo sitamani kabisa kukuacha uende kama ulivyo wewe. Nashukuru sana kwa kunielewa. Naomba nisamehe sana kwa kuwa mkali kwako. Sikutakiwa kuzungumza yote yale. Naomba nisamehe sana, lakini ni kwa sababu ya wivu tu, ni kwa sababu nakupenda. Usijali, sawa? Tulimaliza hivyo na kisha tulikumbatiana. Albert, oh, samahani, namaanisha boss. Ilikuwa ni sauti ya Cindy akiwa amesimama mlangoni ofisini kwangu. Osinde, karibu. Nimeambia kwamba kuna kazi unataka kunipatia. Ndiyo, nimemwambia, lakini kiukweli hakuna kazi yote ile. Alicheka Sinde mara baada ya kuzungumza vile. Sijaelewa bosi unamaanisha kitu gani? Nilikuwa nahitaji tuzungumze tu Sinde. Kuhusiana na nini? Hebu kaa kwanza hapa. Sidhani kama kuna chochote cha kuzungumza na wewe Albert. Viko vingi sana Sinde. Unafikiri bosi Johari akikukuta tunazungumza mambo yasiyokuwa kazini atanichukuliaje? Mimi ndio bosi wa hapa Sinde, sawa? Wewe kuwa huru kabisa. Hakuna yeyote atakayefukuza kazi kwa kuzungumza na mimi. Sawa. Sinde alishusha pumzi akiwa anaonyesha kutopenda kile ambacho nilikuwa nimemwambia na kisha aliketi. Nimekuwa nikikutafuta sana Sinde, sikujua kama ningekuona hapa. Kile ambacho kilikuwepo kati yetu kimekwisha Albert. Wewe sasa hivi ni mume mtarajiwa, umemvisha mtu pete. Achana kabisa na maisha yangu, sawa? Na uache kabisa kwenda kwa mama na vijizawadi vyako, umesikia? Nashindwa kabisa kukuelewa Albert. Aling'aka vile Sinde. Kama hicho ndio unataka basi labda nikwambie tu kwamba siko tayari. Unasema? Namaanisha kwamba hata kama hakuwa na kinachoendelea kati yetu sisi, bado nina haki ya kuendelea kukusaidia kama ambavyo nilikuahidi mwanzo. Kwa sababu nilikuahidi endapo utaacha kazi yako uliyokuwa unaifanya basi nitakusaidia kwa chochote ambacho utakuwa unahitaji msaada. Oh. Asante sana malaika mwema. Lakini nimesema kwamba sihitaji msaada wako aina yoyote ile kuanzia sasa hivi. Na tena ikiwezekana kaa mbali kabisa na mimi.
Kaa mbali kabisa na maisha yangu Albert. Alikasirika kweli kweli Sinde na kusimama. Nikajua kabisa yote ni hasira tu ya kumwacha. Okay, sawa. Sasa unasemaje kuhusu ile pia? Nikamwonyesha ile video yake ambayo ilikuwa kwenye simu. Alinywea ghafla tu na kubaki akiwa anatokwa na machozi. Si nimewambia lakini nitawalipa pesa zao. Ni kwa nini lakini wananifanyia hivi? Alianza kulia Sinde. Unamjua huyu jamaa? Ni ajenti wangu. Amekuwa akinitishia sana siku zote na ndio maana ilikuwa ni vigumu sana mwanzoni kuacha ile kazi kwa sababu nilikuwa najua kitu gani ambacho kitatokea. Alishindwa kuzuia hisia zake za maumivu Sinde. Alianza kulia kwa uchungu kweli kweli. Sauti yake ilikuwa inaashiria kabisa namna gani ambavyo alikuwa anaumizwa na jambo lile. Naomba nisikilize Sinde. Kwa hii kazi unayofanya hata ikibidi ufanye miaka 5 hauwezi kupata dola za Marekani milioni 1. Never. So please. Naomba niruhusu nikusaidia walau kwa hili. No, Albert. Mimi sihitaji na kupatia mzigo kama huo. Naomba niache. Niruhusu please Sinde. Najua hatuko pamoja ndio, lakini siwezi kuvumilia pindi itakapotokea hizi video zimesambazwa. Sitaacha kujilaumu pia na mimi kwa sababu naumia pia. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi lakini Albert? Aliuliza vile Sinde na alikuwa anafuta machozi yake. Akanifanya nitabasamu tu kwa sababu alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Hata mimi sielewi kabisa Sinde. Naomba nisamehe tu kwa kuwa msumbufu katika hili. Mara baada ya kuona hiyo video sasa unapaswa kunichukia mimi Albert. Unapaswa kunichukia mimi na sio kunichekea na kutaka kunisaidia. Nikamsogelea na kisha kumkumbatia Sinde. Sijawahi kukuchukia Sinde hata siku moja. Na hasa ni mara baada ya kufahamu mkasa mzima. Lengo langu ni kusaidia uishi kawaida kama mabinti wengine. Uishi kwa amani moyoni mwako. Lakini najua una sita ndio. Lakini niamini, nitawalipa hizo pesa zote na kama wakiendelea pia nitajua ni kitu gani ambacho nitawafanya. Kweli nitashukuru sana Albert. Najua siwezi kabisa kukulipa lakini naahidi kufanya kazi kwa bidii. Alizidi kunivuta kwake na kisha kunikumbatia zaidi. Mungu akubariki sana Albert. Tulikupatiana kwa muda na huko nilikuwa nampiga piga Sinde mabega yake na kumbembeleza. Mkuu, sauti ya mtu ikikohoa ikatustua. Alikuwa na Johari. Sinde karuka pale kweli kweli. Samahani bosi, kuna faili hili hapa nimeleta. Naomba usaini. Alizungumza vile Johari na huko alikuwa anatazama chini. Pale pale Sinde alikimbilia nje. Weka mezani tunakuja. Nikatoka nje na kumfuata Sinde. Nilimkuta alikuwa amejibanza kwenye moja kati ya store. Alikuwa anatetemeka kweli kweli mithili ya mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti hivi. No Albert, please, naomba niache. Ondoka please. Ondoka. Alikuwa anafoka vile Sinde na huko alikuwa ananisukuma kiasi cha kupepesuka kabisa. Sinde please, usifanye hivyo sawa. Akaamua kushuka ngazi na huko alikuwa anakimbia. Nilijua kabisa kwamba tuko na wasiwasi kweli kweli. Nikajisikia vibaya sana na kuona kwamba huenda mimi ndio nilikuwa ni sababu ya kumkosesha furaha ghafla. Ile tu kugeuka nyuma nilikuta Johari alikuwa ananitazama. Mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimemwona akazuka kwamba alikuwa anaingia ofisini mwake. Sikujisumbua sana kumfuata kwa sababu nilikuwa namjua vizuri. Hakuwa ni mtu wa kuropoka ropoka ovyo. Kwa upande mwingine sasa nilikuwa najua kwamba kuna namna atakuwa amenichukulia mara baada ya kuniona nikiwa nimemkumbatia Sinde. Lakini nikawa najipa moyo kwamba potelea pote tu. Niliamua kuingia ofisini kwangu na huko nilikuwa nawaza tukio hilo lilikuwa limetokea siku hiyo. Nilikumbuka vizuri jinsi ambavyo nilimwahidi Sinta kwamba sitomwacha. Lakini kwa nini nilikuwa nashindwa kujizuia pindi ambapo namuona Sinde? Ni kwa nini nilikuwa nashindwa kabisa kumsahau binti huyo Sinde? Naweza vipi kwenda kinyume na wazazi? Kiza kiliingia nikiwa bado tu nimekaa ofisini. Akili yote ilikuwa nawaza tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea kati yangu mimi na Sinde. Nilikurubushwa majira saa 2 usiku na mlinzi ambaye huyu aliona taa ilikuwa inaendelea kuwaka ofisini. Mara baada ya kutoka ofisini moja kwa moja sasa nilikwenda baa ya rafiki yangu Danford na kisha nikamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimenitokea. Kaka, unaniangusha sana kaka, yani. Huyo mwanamke anakutesa tu, huyo mwanamke atakutesa tu huyo. Mbona nishamwacha kitambo tu kaka? Sema imetokea bahati mbaya tu, sio bahati mbaya Albert. Najua kabisa kwamba moyo wako bado unampenda sana Sinde. Lakini pale sijaona kabisa mwanamke kaka, hakuna mke pale kabisa. Alizungumza vile Danford na kutuluka tunagonga grasi na kupiga fundo moja. Unajua kaka, kama mke wangu angekuwa bado hai, basi haya yote yasingenitokea kabisa. Hawezi kuamini kabisa kaka. Yaani kuna muda natamani nibaki single kabisa, yani nimechoka.
Danford akanitizama tu na kisha alikaa vizuri. Unajua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana Albert, lakini sijawahi kabisa kuwa na ukipitia kipindi kigumu kama sasa hivi. Kwanza ni hilo swala la Germany, lakini pili ni hilo swala la Sinda hilo. Lakini najua na swala la Sinta pia, japo hutaki kuniambia litakutesa kweli kweli. Bro, yani acha tu. Acha tu kaka, unahitaji kubadilika Albert. Unahitaji kubadilika na kuwa kidume. Simama na ufanye maamuzi ya kiume. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, hauhitaji kabisa kushikiliwa tena akili yako. Nilizidi kumtizama tu Danford vile ambavyo alikuwa anazungumza. Ndio kaka, nakusikiliza. Hebu mshikilie Mungu wako, sawa? Kabla hujafanya maamuzi, mshirikishe Mungu wako ipasavyo. Nilishangaa kweli kweli mara baada ya kupewa ushauri ule kutoka kwa rafiki yangu ambaye alikuwa anamiliki bar. Eti leo anasema kwamba nimshirikishe Mungu. Unajua mimi siamini kabisa kama haya maneno unazungumza wewe. Alishika Danford. Ni ushauri tu Albert, sawa? Kazi kwako. Kauli hiyo ikanifanya nisogeze chupa ya bia kando na kubaki niko nafikiria maneno haya ya Danford. Alipoona kwamba ilikuwa imeniingia ipasavyo akilini, akainuka na kisha kuniacha pale nikiwa na tafakari tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi hii nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.